Mke wangu, tunaweza tukazungumza?
Hapana, siko tayari.
Lakini leo ni siku ya pili sasa. Hutaki kuzungumza na mimi kabisa.
Ndio nimeshasema sitaki sasa. Unanilazimisha au? Sitaki na siko tayari.
Mdoli amekuwa ni mtu mwenye hasira sana hata kwa Baba Karobo, na hii yote ni kwa sababu vitendo ambavyo ameweza kufanyiwa na mdogo wake na Baba Karobo ambaye ni Kizibo ndivyo vinamfanya aweze kuwa na hasira. Lakini kumbuka kitu kimoja, kuna siku Baba Karobo alimwambia Mdoli kwamba waweze kumfukuza Kizibo, lakini Mdoli alikataa kata kata, na aliweza kumpa sababu kwamba huyu Kizibo unayemuona ni mtu mbaya sana zaidi ya Sonia, na akaweza kumweka wazi na kumwambia kwamba hajui hata kama ni mdogo wake kweli kweli. Lakini leo ameweza kujishuhudia yote yaliyotokea na aliyomkuta. Kikweli na kiuhalisia, Kizibo aliyoyafanya ni mambo mabaya sana na mazito. Ama hakika kama ni mdogo wako lazima utashangaa sana, utashangaa tena zaidi na zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine umefurahia juu ya yeye kufukuzwa pale, lakini kitu kingine aidha kimekuumiza sana kutokana na hali ambayo aliweza kuionyesha Kizibo, namna gani ambavyo ilivyo, kwamba ni mambo ameonyesha jinsi gani kwamba yeye ana roho mbaya sana sana, roho mbaya sana ambayo kikweli ni kwamba ukijaribu kuipima ni ngumu sana, hasa kwa ndugu, yani kama ni mdogo wako au ni dada yako au ni nani, basi inakuumiza sana. Naomba uweze kujuza hapo kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho umejifunza kupitia ile scene ambayo iliweza kutokea, namna gani ambavyo scene ya kwanza kabisa ambapo Mdoli na Kizibo na Baba Karobo walivyokuwa, lakini kisha namna gani ilivyotokea. Lakini pia baada ya hapo nitakufahamisha kwa nini Mdoli amekasirika sana na hataki kabisa waweze kufanya chochote kile, na maamuzi yake kwa sasa ambayo anakwenda kuyafanya ikiwemo kuweza kuwafukuza hapo wote au kuweza kuona namna gani kitu gani kitakachofanyika. Nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba niukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha yale matukio ambayo yanayokuja. Tukio la sini ile nzima tusiweze kuliongelea, tuweze kuanza na tukio zima la Kalo ambapo aliweza kukutana na yule ambaye mara ya kwanza kabisa aliweza kumpa pesa. Ama hakika kujaribu kufikiria ni kwamba wanaume tuna kazi kubwa sana, hasa kwa wasichana. Pale unapomtongoza anakuambia anakaza kweli kweli, lakini kama ulivyoona jamaa hata hawazi, yani ndo kwanza anaona kwamba anasema kwamba one day yes. Hii ikiwa ni ishara kwamba bado ataendelea kupambana kuweza kuhakikisha anampata huyu Kalo, na lengo zima ni kwa sababu anaona kabisa na anajua, lakini huenda Kalo anamjua huyu kijana kwamba ni kijana fulani hivi ambaye hana pesa, hana lolote lile. Kwa hiyo ndio maana anaamua walau hata kumkataza kabisa ile serious asiweze kuendeleza kile ambacho anakitaka. Sasa huku mambo yakiendelea kuwa mengi zaidi, ni wakati ambao tuliweza kuona pia lakini pia katika hiyo issue kufahamisha ni kipi ambacho kitakujili, mambo ataendelea kumtongoza tena kwa awamu nyingine, japo itafika stage Kalo kuna hatua atakaofikia atakosa pesa kabisa, alafu mambo atakuwa ni msaada, kitu ambacho kitaleta ile hamasa fulani hivi ambayo inakuwa ni ya kitofauti sana. Sasa tukija katika issue nyingine, tuliweza kuona Baba Karobo akiwa amechanganyikiwa na tukaweza kupewa taarifa kwamba kauza kule nyumbani. Sasa ameuza kule nyumbani kwake. Sasa kauza nyumbani kwake, halafu kumbuka anakaa kwa msichana huku. Je, mambo yakibadilika huku itakuwaje? Ndio kwanza tumeweza kuona namna gani ambavyo Mdoli kakasirika na nini, hana Baba Karobo hana cha kufanya. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa sishauri sana aweze kuuza kule nyumbani, kwa sababu kule ni nyumbani kwake, pale ni sehemu ambao ataishi. Je, huku mambo yakibadilika itakuwaje? Hiyo ndio shida ambayo Kiukweli kwa ameweza kuiwaza, lakini pia anaweza kama amewaza hivyo kwa kumkomoa, lakini haikuwa ni njia sahihi, kwa sababu kama ni kwake pale ilibidi aweze kumfukuza, lakini sio kwenda kupauza tu kwa kukurupuka. Kapauza hajui kesho kesho kutwa na yeye anaweza akafukuzwa kwenye ile nyumba, kwa sababu ndo kwanza mambo yamebadilika. Mdoli kakasirika sana, akaweza kuona kwamba huyu anaweza akabadilika akawa kama huyu dada yake, japokuwa ni kwamba yote anayajua kabisa Baba Karobo kwamba huyu Mdoli, huyu Kizibo ni mtu mbaya sana, mtu mbaya sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunamshukuru sana Omari ambaye ameweza kutoa msaada mkubwa sana kuweza kuhakikisha ukweli unafahamika. Siku zote ukweli ukifahamika kinakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu husaidia kuweza kuepusha mambo mengi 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 sana ambayo aidha angeweza kutokea siku za mbeleni na kuweza kuleta shida kama endapo ukweli usingejulikana, kwa sababu kama unavyojua ujauzito ulitoka, lakini awamu hii alikuwa anakuja kuwawekea dawa ambazo kiukweli kwa hisia zilikuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande, kumbuka zilikuwa zina majina kwamba hii ya Baba Karobo, hii ya Mdoli. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni targeted one. Mdoli ndio alikuwa na shida kwa sababu yeye ndio alikuwa anatakiwa aweze kuondoshwa, alafu Baba Karobo aweze tu kupewa dawa kidogo tu ili kusudi iwe rahisi kuweza kumshawishi na nini mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa tuje kwa kumalizia zaidi, tumeweza kuona kitu cha kushangaza ni kwamba mama Karobo ambaye ni Sonia akitaka kununua nyumba. Sasa maswali, je, pesa katoa wapi? Pesa katoa wapi? Mama Karobo kitu anachokitaka sasa hivi ameanza kuwa tapeli. Anataka aweze kuishi kwa siku chache, alafu anasepa. Hana lolote lile, ila anajaribu kucheki mazingira. Ndio maana alimzungusha hata huyu dalali hela yake. Dalali ameng'ang'ania kweli kweli, lakini Mama Karobo anaonekana hana hela kabisa. Ukijaribu kutazama mazingira alivyokuwa, anaonyesha kabisa hana hela. Ndio maana hata dalali alikuwa anazungushwa. Lakini kitu kingine tumeweza kuona ni kwamba Fasheni analalamika sana na Wazana kwa sababu huyu ambaye ni Nasra anamchanganya sana, hususan kwa upande wa issue za pesa. Sasa kiukweli kabisa mwanamke kama huyu ambaye umemnunulia kitu juzi alafu anataka tena na anaonekana kama kukasirika hivi, basi sometime inaweza ikawa kulostisha ukiendelea na hiyo tabia. Inabidi mwanamke kidogo aweze kuwa na kuelewa pale muda ambao una pesa, muda ambao hauna. Hii inaweza ikasaidia na ikafanya kitu kizuri cha siku za mbeleni, isije ikawa shida kubwa sana. Sasa tuje kumalizia kabisa kwamba Mdoli amekasirika hadi anampiga kofi Baba Karobo. Kakasirika sana, kaumia sana, ambapo hapa Baba Karobo inabidi aweze kutumia busara sana kuweza kuongea naye, asimlazimishe. Tumeweza kuona jinsi gani nilivyokuwa akitaka kama kumvua nguo hivi, ikiashiria kwamba kuna kitu ambacho anakitaka. Kwa hivyo Baba Karobo inabidi aweze kutulia kwa sasa, kwa sababu Mdoli anaonekana hayupo sawa kutokana na kile ambacho alichokiona. Basi na imani kubwa nafurahia, lakini kujuza tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Ba mdogo Mkumbi amefika tayari na wote tunafahamu kwamba Kisoda ameshakwisha kumpona, kwa sasa anaona vizuri. Sasa wakati anafika Karobo anakimbia. Kwa nini kakimbia? Karobo kukimbia kwa sababu mara ya mwisho anakumbuka yeye ndiye aliyemteka. Anakumbuka huyu ndio aliyemteka. Kwa hivyo ndio maana akaweza kukimbia kwa kashtuka kweli kweli. Sasa je, swali kubwa ambalo linabaki ni kwamba baba mdogo Mkumbi nini ambacho kafata? Kitu gani ambacho amekifuata? Hapo ndipo ambapo naomba uweze kunisikiza kwa makini, naomba uweze kunipa masikio yako niweze kuelekeza kiufupi. Kabla ya yote niweze kuambia tu kwamba karibu, hii ni sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi tukiweza kutazama uchambuzi, lakini zaidi na zaidi ni kukufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, lakini pia tukijadiliana kwa pamoja mambo mengi ambayo yamejili. Lakini swali langu ni kwamba je, kwa sasa baba mdogo Mkumbi wakati narudia hili swala, je, Kisoda mfanyeje? Nakumbuka kabisa Kisoda kwa sasa kaishiwa nguvu kabisa zote. Nguvu alizobaki nazo ni nguvu za kupotea na kurudi. Je, afanyeje Kisoda aweze kuwa imara? Kwa sababu huu mwezi inaonekana sio mwezi wa bahati. Kwa hivyo kwa sasa mambo yanakwenda kuharibika haribika kutokana na namna ambavyo tayari tukio la kwanza la mimba ya mdoli imeshakwisha kuharibika na hakuna ambalo linaweza likafanyika. Kumbuka Kisoda alikuwa anataka aweze kumsaidia, lakini ndio hivyo. Naomba uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa nikikufahamisha ni tukio gani ambalo linakwenda kutokea. Tulipata nafasi kuweza kutazama jinsi gani ambavyo wakati inaanza tuliweza kuona jinsi ambavyo Mdoli alivyokuwa akiumia na kupata maumivu makali sana, lakini baadaye akapelekwa hospitali na kuweza kutolewa ujauzito. Wakati anatolewa ujauzito ni kwamba ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo vipimo vilivyosema, ikionyesha kwamba yeye ameutoa kutokana na dawa aliyokunywa. Dawa aliyokunywa ilikuwa ni dawa ya kutoa mimba. Kwa hivyo alivyofika hospitali baada ya kupima vile vipimo ikaonyesha kwamba ametoa ujauzito kwa akili zake timamu. Ndio maana wakati Mama Juani anamuuliza pale kwamba kwa sasa wewe una shida gani? Kwa nini umetoa ujauzito wakati una pesa, una nini, una nyumba nzuri, kwa nini umetoa? Hapo ndipo ambapo anajiuliza na anashangaa kabisa kwamba imekuwaje, nimetoaje? Anamuuliza nimetoaje kwa sababu hajui kama ile juisi aliyokunywa ndio. Lakini kitu cha kunoti ni kwamba kumbuka kabisa wakati pale alimwambia kwamba kuna kitu hakiko sawa, akimaanisha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa, ikimaanisha kwamba tayari ameshalijua tatizo. Kwa hivyo Mdoli kashajua wapi ambapo mistake iliyotokea, yani kashajua kitu gani ambacho kimesababisha, kwa sababu huyu ni mwanadada anaelewa. Kwa hivyo kajua kabisa katika vitu ambavyo alivyokula na nini, kakumbuka ile juisi, moja kwa moja kashajua kwamba hapa ndipo nilipoteleza au hapa ndipo issue ilivyotokea. Kwa hivyo moja kwa moja kinachokwenda kutokea ni kwamba lazima aanze kufanya uchunguzi wake kuweza kujua moja kwa moja kwamba hapa kuna tatizo ambalo halipo sawa. Lakini tukaweza kuona ni kwamba Kisoda kwa sasa nguvu zake ndio hivyo tena, mambo sio mazuri. Ameweza kuambiwa kwamba anatakiwa aweze kuvumilia tu, hakuna atakalofanya kutokana na namna ambavyo ilivyotokea na jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda. Kwa hivyo kutokana na hilo hakuna mambo mengi sana ambayo atakayojiri, japokuwa hapo mambo yatakuwa ni magumu na yanaenda kuwa mabaya kwa sasa, kwa sababu Kisoda ndio mtu ambaye amekuwa akitoa msaada sana, lakini kitu cha msingi hapo inabidi aweze kuwa anazungumza tu kweli. Lakini hata hiyo ya kupotea na kurudi inaweza ikasaidia kama hapo endapo atatokea na kuweza kumwambia baba mdogo Mkumbi au baba mdogo Mkumbi kama atamuona, basi hiyo itakwenda kuwa moja ya suluhisho au la kuwafanya waogope. Sasa je, baba mdogo Mkumbi kaja kufanya nini hapo? Nitakufahamisha, lakini pia nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Tumeweza kuona ni kwamba Mama Karobo kafukuzwa, kwa sasa amekuwa ni mtu wa ovyo kabisa kutokana na vitendo vyake ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa sasa hivi anapenda hela, hela anaiona ni tamu sana. Kwa hivyo pale tu anapoiona basi moja kwa moja anakuwa anaitamani, na hii yote imejengewa kutokana na tamaa ambazo amekuwa akizifanya akipata pesa za bure. Kwa hivyo kwa sasa anaona ugumu wa kutafuta pesa, kitu ambacho kinatilia wasiwasi na kumfanya kwa sasa aweze kubadilika na kuwa mwizi. Kwa sasa ni kweli huyu kijana ameshakwisha kumchoka, lakini inabidi yule jamaa mganga aweze kuja kumsaidia huyu jamaa.
Aweze kuja kumsaidia kabisa kutokana na namna jinsi ilivyo. Lakini wakati tukiendelea kuna mambo mengi kweli kweli, lakini swala zima issue ya Lemi. Lemi tunakumbuka kabisa katika hatua inayofuata tutamwona jinsi mganga atakavyokuja kumwambia, watakavyoongea na kumpa masharti yake kama kawaida kwamba inabidi waweze kufanya kitu ili kusudi aweze kumtunzia siri. Lakini kama unavyoona ndo hivyo, Makalobo huko ametunziwa siri lakini anakwenda kufukuzwa. Lakini ndo hivyo kashashiriki tendo la ndoa na ule mganga. Kwa hiyo mganga yule yupo kwa benefit za hivi na hivi hivi na hivi. Lakini pia tupaweza kuona Fasheni ya Kinjoi na nini wakijadiliana kuhusiana na kitu kilichomfanyia Lufa. Lufa kwa sasa hatujui alipo, lakini alipo ni kwamba ana kesi kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa, japo hii kesi hawataidili sana kutokana na namna jinsi ilivyo, mazingira yaliyopo. Lakini kwa sasa Lemi amejikuta akiwa kwenye mishemishe nyingi sana. Watu wengi wanauliza kwamba je, kwa sasa Lemi anafanya mitikasi gani au ni issue gani ambazo kwa sasa Lemi anazifanya? Hicho ndicho kitu au swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Lemi kaingia kwenye masuala ambayo sio mazuri kabisa. Lemi kajikuta akiingia kwenye mambo ya ovyo ya ovyo kabisa. Mambo hayo ambayo kwa sasa anakwenda kumsababisha aweze kupata pesa na nini, lakini mwisho wa siku katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kutazama ni kitu gani ambacho Lemi anachokifanya, ni kazi ambayo anaifanya Lemi. Tutapata nafasi ya kuweza kuitazama na kuweza kujua ni kazi gani ambayo kwa sasa, lakini moja kwa moja bila shaka unaelewa kwamba vitu gani anavyovifanya moja kwa moja ni vitu ambavyo kiukweli na kiuhalisia haviko sawa kutokana na yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa ndio hivyo, kama hivyo hapa anajaribu kutengeneza mazingira ya kuwaaminisha nyumbani wasimfuatilie ili kusudi aweze kufanya mambo yake kwa uhuru bila kufuatiliwa, kitu ambacho kiuhalisia kinasababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Lakini kubwa zaidi ni kwamba acha afanye hivyo kwa sababu hamna namna. Sasa issue nyingine tumemalizia au tuweze kumalizia ni kwamba baba mdogo Mkumbi amekuja. Mdogo Mkumbi lengo lake hapo ni kuja kuweza kuwatishia kidogo, japokuwa hawana shida kabisa hapo, hawana shida yoyote, kaja kuwatishia. Lakini hapo Mdoli atamwambia maneno mazito sana na kisha mambo yatazidi kuwa magumu, lakini mwisho wa siku Kisoda atakuja kuweza kutoa msaada. Basi niseme sina ziada, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Baba mdogo Mkumbi amefika tayari na wote tunafahamu kwamba Kisoda ameshakwisha kumpona kwa sasa, anaona vizuri. Sasa wakati anafika, Karobo anakimbia. Kwa nini kakimbia? Karobo kukimbia kwa sababu mara ya mwisho anakumbuka yeye ndiye aliyemteka, anakumbuka huyu ndio aliyemteka, kwa hivyo ndio maana akaweza kukimbia kwa kashtuka kweli kweli. Sasa je, swali kubwa ambalo linabaki ni kwamba baba mdogo Mkumbi nini ambacho kafata, kitu gani ambacho amekifuata? Hapo ndipo ambapo naomba uweze kunisikiza kwa makini, naomba uweze kunipa masikio yako niweze kuelekeza kiufupi. Kabla ya yote niweze kuambia tu kwamba karibu, hii ni sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi tukiweza kutazama uchambuzi, lakini zaidi na zaidi ni kukufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, lakini pia tukijadiliana kwa pamoja mambo mengi ambayo yamejili. Lakini swali langu ni kwamba je, kwa sasa baba mdogo Mkumbi wakati narudia hili swala, je, Kisoda mfanyeje? Nakumbuka kabisa Kisoda kwa sasa kaishiwa nguvu kabisa zote. Nguvu alizobaki nazo ni nguvu za kupotea na kurudi. Je, afanyeje Kisoda aweze kuwa imara? Kwa sababu huu mwezi inaonekana sio mwezi wa bahati. Kwa hivyo kwa sasa mambo yanakwenda kuharibika haribika kutokana na namna ambavyo tayari tukio la kwanza la mimba ya Mdoli imeshakwisha kuharibika na hakuna ambalo linaweza likafanyika. Kumbuka Kisoda alikuwa anataka aweze kumsaidia, lakini ndio hivyo. Naomba uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa nikikufahamisha ni tukio gani ambalo linakwenda kutokea. Tulipata nafasi kuweza kutazama jinsi gani ambavyo wakati inaanza tuliweza kuona jinsi ambavyo Mdoli alivyokuwa akiumia na kupata maumivu makali sana, lakini baadaye akapelekwa hospitali na kuweza kutolewa ujauzito. Wakati anatolewa ujauzito ni kwamba ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo vipimo vilivyosema, ikionyesha kwamba yeye ameutoa kutokana na dawa aliyokunywa. Dawa aliyokunywa ilikuwa ni dawa ya kutoa mimba. Kwa hivyo alivyofika hospitali baada ya kupima vile vipimo ikaonyesha kwamba ametoa ujauzito kwa akili zake timamu. Ndio maana wakati Mama Juani anamuuliza pale kwamba kwa sasa wewe una shida gani? Kwa nini umetoa ujauzito wakati una pesa, una nini, una nyumba nzuri, kwa nini umetoa?
Hapo ndipo ambapo anajiuliza na anashangaa kabisa kwamba imekuwaje, nimetoaje? Anamuuliza nimetoaje kwa sababu hajui kama ile juisi aliyokunywa ndiyo. Lakini kitu cha kunoti ni kwamba kumbuka kabisa wakati pale alimwambia kwamba kuna kitu hakiko sawa, akimaanisha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa, ikimaanisha kwamba tayari ameshalijua tatizo. Kwa hivyo mdosi